Wanasema siku zote simba hawezi kuzaa panya wala mbwa, simba anazaa simba bwana. Huyu ni Naseeb Jr, ambapo jana yeye hakuambatana na baba yake kipande cha Kahama, nadhani yeye alibaki nyumbani bwana, lakini wale ambao tumeenjoy na vibe la Naseeb Jr basi tumefurahia mno. Huyu ni mtoto mdogo ambaye wanasema kipaji cha mtoto huanza kuonekana mapema sana. Jana bana, hizi ni video ambazo zimeshewa kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote pamoja na akaunti ya Esma Platnumz dada yake na Simba la Masimba D, bwana Zombi na Haujui, ambapo Naseeb Jr yeye alikuwa nyumbani akitumbuiza na baba yake ambaye alikuwa kwenye show. So kipaji cha mtoto tunaanza kukiona mapema kabisa. Kauli ya Diamond Platnumz kuhusiana na wanaye kujihusisha na muziki, tunachokikumbuka alisema hapendi hapendi, lakini kubwa zaidi ni kwa watoto wa kike ambapo ni alikataa kwa Tiffah Dangote. Tiffah ambaye tumekuwa tunaona anakiwasha ile kinomanoma. Najua unashangazwa kuona Naseeb Jr mpaka sasa hivi yupo Tanzania. Mama yake mwenyewe Diamond Platnumz, Mama Dangote, huwa anamuita Tom Kaka. Jana ilikuwa ni fun day sana bana. Kwenye hizi clip unaona Naseeb akiwa anatazama television na ana perform kama baba yake anavyo perform pale kwenye stage, kwa maana ya mikato, mirindimo na midundiko ya baba yake anayoifanya. Nimependa wakati Diamond Platnumz ana perform moja kati ya ngoma zake, nimeona Naseeb Jr pia akijaribu kwenda sawa na babake mzazi. Kuna muda unaona anashika sehemu nyeti akiwa ameshikilia na kipaza sauti bana, akiwa ana perform pia. Ni raha kweli kweli. Kuna watu wanasema kuna familia za kuzaliwa bwana. Kwenye ujumbe huyu hapa anaitwa Juma Hamosi anasema da, natamani ningerudi kwenye maungo ya mzee wangu nikadondokea kwenye maungo ya bwana Simba la Masimba D. Sasa mwanetu hii silaha unaitafuta. Wanasema Mwenyezi Mungu kila jambo kwenye dunia hulifanya kwa sababu ambazo anazijua yeye. Ndio maana wewe umezaliwa kwa mzee huyo na Naseeb kazaliwa kwa baba huyu ambaye ni Simba la Masimba Dangote. Mpaka sasa hivi Naseeb Jr bado yupo Tanzania na ni mtoto ambaye anapendwa sana na familia ya Diamond Platnumz. Tanasha Donna anaonekana hana noma. Hana noma kabisa na mtoto kukaa sehemu yoyote. Kama atakaa kwa Diamond, atakaa naye mwenyewe, hao ni shida. Lakini hii pia imeprove kwamba Tanasha Donna bana hana wenge na pesa za matumizi. Unajua watu wengi huwa wanaamini kwamba kina mama wanakatalia watoto ili wawe na zile njururu kutumia na pesa nini, unajua matumizi. Watu wengi huwa wanaamini hiyo ndio sababu kuona kuta mtu anasema ada, siwezi kumpa baba mtoto kwa sababu nitakosa pesa. Lakini Tanasha this time unaona Naseeb anakwenda kumaliza mwezi akiwa hapa hapa Tanzania. Na kubwa zaidi, nakumbuka mara ya mwisho tulijuzwa kwamba Tanasha alitoa taarifa kwamba ana mpango wa kwenda kuishi nje ya nchi, yani nje ya Kenya, kwa maana ya Uingereza hivi, na wengi wakasema kwa taarifa tulizonazo ana mpango wa kumwacha Naseeb Jr kwa baba yake Diamond Platnumz, hana mpango wa kuondoka naye. So nafikiri mpango kazi wa Tanasha ndio huu ambao mimi na wewe tunauona sasa hivi. We Tanasha, hatari sana bana. Kuna watu wanasema Zari hili haliwezi kwa sababu akileta watoto wakakaa Tanzania kwa Mama Dangote, anawaza matumizi yatatumwaje, pesa ambayo inatakiwa enjoy yeye na Shakib kule, na ukizingatia Shakib ni jobless, ni jamaa ambaye mimi wana enjoy sana kusoma jumbe zenu mashabiki. Make sure pia wewe unaniandikia mwana Hot Chamber sasa hivi kupitia press ya Mone Down. Niambie tu, oi mwanangu, mimi na enjoy kinoma kuitazama Hot Chamber. Na mimi nimewahi kusema pia bahati ambayo wewe umeipata Mtanzania ni kuwa karibu na Hot Chamber. Mwambie jirani yako Hot Chamber wamewasha na wamewasha tena. Sidhani kama itakuwa rahisi kwa Zari the Boss Lady kuleta familia hapa, ila huyu Tom Kaka kipenzi cha Mama Dangote, yeye bana yupo nyumbani kwa bibi, na Janja anaonekana anapenda sana maisha ya kwa bibi kwa Mama Dangote vile ambavyo yanakuwa yanakwenda. Kwa sifa za Diamond Platnumz bana, nilijua atakwenda na Naseeb kipande cha Kahamani kule, na sijapata taarifa kuhusiana na taarifa za shule kuhusiana na Naseeb Jr kama anapiga kitabu Tanzania ama anapigia wapi kitabu, kwa sababu Diamond alisema sababu ambayo imefanya asitembee na watoto wake ni kwa sababu watoto wake wanasoma shule, lakini Nasibu sidhani kama kitabu kimeanza. Kama ni serious basi Lakini kwa sababu ya umri pia na nini, huenda ndo hizi kindergarten, si ndio? Fresh tu unaweza kudoji. Asante sana na hongera pia Naseeb JR kwa talenti kubwa kutoka kwa baba. Simba zaipanya. Mimi naitwa Samba.